Ni nzuri lakini sio nzuri sana kile kiwango ambacho tumemzoea kwenye mechi zingine. Ndio.
Goli la kwanza Juma Shabani Soda Bemba, refali kwa tumzungumzie refali. Kwako wewe binafsi unamuona refali yuko fair kwa pande zote mbili?
Hapana, refari kiufupi hana equality. Ukiangalia wachezaji wenzetu, ukiangalia pande wenzetu, naona kidogo kama wanabebwa, sijajua sababu, huenda wapo nyumbani, sijaelewa. Lakini ukiangalia refa hana equality kwenye mechi hii. Japo sisi kama Yanga tunajituma vile vile kwa sababu tunaamini kombe linarudi nyumbani, ushindi ni wetu. Mama ameweka mzigo pale, kwa tunaamini tutashinda leo inshallah, Mungu akibariki.
Ulivyokitazama kipindi cha kwanza katika uwanja wa Juliet namba 5, unadhani kocha Nabi kipindi cha pili eneo gani labda aje kulifanyia maboresho zaidi kuwa Yanga imara zaidi kwenye kipindi cha pili?
Hapo ukiangalia upande wa katikati, ukiangalia sisi Yanga ndo mfano kama tumemkosa Khalid Aucho, tunaliona pengo lake pale. Upande wa katikati pale ndo maana hata formation ya leo imebadilika kidogo. Yanga tuna mpira wa chini chini kama Barcelona. Leo tumepiga sana taki ni juu kwa sababu tumeona tunashambulia. Kwa mimi nafikiri Nabi kwa kipindi cha pili angefanya maboresho kwenye upande wa katikati afu na pembeni. Ukiangalia mashambulizi sana yanatokea wapi? Yanatokea katikati. Katikati ndio tupo vibaya. Ukiangalia wenzetu wachezaji kwanza hata afya kidogo wanayo, sio kama sisi. Alafu ukiangalia kitu kingine, hali ya hewa. Kama unavyofahamu hapa Dar es Salaam ni joto, afu kule kwa wenzetu ni baridi. Kwa wanafeli kimtindo hicho. Lakini mimi naamini kabisa sisi Yanga ni mabingwa msimu yote, kombe linarudi nyumbani.
Sawa, niko na mwingine hapa.
Waambie.
Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Saa vipi Ari bana?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ari Kambata.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Dar es Salaam lakini nimetokea Msasani.
Msasani. Kipindi cha kwanza kwako wewe umekitazama kwa jicho la ngapi?
Mimi kipindi cha kwanza nimekitizama kwa jicho la kwanza. Cha kwanza timu yangu ni bora. Cha pili kwanza wachezaji wake wanamsikiliza kocha wetu Nabi. Na pili kwa kufikiria ni makosa madogo madogo tu. Kwa mimi ninavyoona mimi kidogo naona kama Lomalisa kwa sababu kapewa kadi ya njano. Kwa mimi ninavyoona inabidi afanyie mpango mwepesi sana kwa sababu unajua Waarabu ni unajua tena Waarabu wa fitina fitina. Watajua wapitie kule mradi tupate kadi nyekundu sisi tufanye tupungue, lakini tuna uhakika hapa kombe Mama Samia lazima tumfurahishe.
Uhakika huu Mama Samia kombe lirudi hapa Tanzania, uhakika huu unatokana na nini labda kwenye kipindi cha kwanza?
Kikosi changu kizuri kwanza, cha kwanza. Kikosi changu kizuri. Najua kipindi cha pili Nabi navyojua mimi mabadiliko atabadili na tutafanya vizuri zaidi.
Mechi hii unavyoitazama tu, Bernard Morrison inamhusu?
Hiyo siulize. Hiyo inamhusu. Hiyo inamhusu kweli kweli kwa sababu unajua tena. Si unajua mambo yake. Hiyo sipinge. Hiyo sipinge kabisa. Na kidogo naona kama Aziz Ki kidogo faulo faulo za kipumbavu pumbavu zile. Naona Mama Samia atazimalizana naye.
Unampa tahadhari gani labda kocha Nabi kipindi hiki cha pili?
Ndege ile.
Eneo gani labda alifanyia maboresho zaidi?
Kipindi cha pili kwa mimi kama Nabi kama ananisikia, hawa kochi wale mabeki wake watulie, wasiwepo na mchecheto wote. Umeona? Naona mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Sawa, niko na wengi hapa ne, niko na mwanamama kidogo hapa. Mama yangu, habari za wakati huu?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Umeonekana jezi yako umeiweka mabegani, yani kama vile hujiamini kabisa, huenda ikawa timu yako hauna imani nayo.
Hapana, nina imani nayo. Nina imani nayo, lakini unajua tena mpira ni mchezo mgumu.
Kwa nini sasa jezi umeiweka begani wakati ilitakiwa uvae?
Nitaivaa bado muda, lakini nitaivaa.
Bado muda.
Na imani na timu yangu, Mwenyezi Mungu atatujalia, kombe litakuja Tanzania. Kila laheri.
Umeniambia kwamba jezi utaivaa kwa maana kwamba kipindi hiki cha kwanza unaongoza, lakini bado hujaiamini timu yako.
Hapana, nimeiamini mpaka tumepata goli ugenini, ujue ni kazi kubwa sana. Ya kwanza tuwape hongera, tumpe hongera kocha. Yaani hongera yangu mimi kubwa nampa kocha. Leo ameweka kikosi ambacho kweli hichi ni kikosi cha fainali. Na hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka. Tuliteseka sana, tumesemwa sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Wewe binafsi tu ulivyokitazama kipindi cha kwanza, unadhani Yanga ilikuwa bora eneo gani labda?
Uliza swali jingine.
Swali lingine.
Mimi bado sija.
Wewe unavyomwona tu refali wa hii leo, unadhani kwamba yuko vizuri kwa pande zote, kwa maana kwamba hapendelei?
Hapana, refa anawabeba sana Waarabu. Alafu Waarabu ni wajanja wajanja, mara wameanguka.
Siogope, zungumza wewe mama Jangwani.
Waarabu wanajiangusha angusha.
Tamba wakati wako.
Ndio hivyo refa anapendelea tuseme labda hicho wao wenzetu kwa sababu ni weupe wenzao, lakini Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Kila la heri.
Wewe unavyoiona tu kikosi cha leo Yanga, unaiona kabisa Yanga kurudi na taji hapa Tanzania?
Ndio.
Una nini cha kuambia Yanga?
Yaani sina cha kuambia ila najisikia raha sana.
Nyumbani pale baba ama shemeji, yeye ni timu gani?
Yanga?
Yanga. Yupo hapa Jangwani?
Hapana.
Yupo wapi?
Yuko kwenye mizunguko yake, yupo huko huko.
Yupo kwenye mizunguko. Kwa maana kwamba Yanga leo ikishinda na ikichukua kombe, basi nyumbani kutakuwa na furaha zaidi.
Sana sana sana.
Unadhani fainali hii wewe unaishuhudia, ile fainali ambayo Simba waliokuwa wanasema kwamba walishawahi kuicheza, wewe binafsi uongo tena?
Huo ni uongo. Kutokana na nini? Tokea mashindano yanaanzishwa, si hatujawahi kusikia kama Simba alishinda hayo nini, alishinda hiyo fainali. Tokea inaanza mashindano nini, lakini wamekuja kuibuka tu wenzao wamefika fainali na wao ndo wanasema wamefika fainali. Mbona tokea mwanzo walikuwa hawaongelea haya maneno ya fainali?
Kwa hiyo una imani nayo na waongo?
Ni uongo. Waongo sana.
Unawaambia
Kutokana wangeanza kuongea tokea mwanzo kabla yani ya mashindano yalivyoanzishwa tu mwanzoni. Labda vile labda Yanga kaingia klabu bingwa, Simba kaingia klabu bingwa. Wao wangesema jamani sisi tulifika fainali mwaka fulani. Lakini hawajawahi kusema, hata wachambuzi hawajawahi kuongea hilo neno. Yaani Yanga kafika fainali na wao ndio wanasema eti oh, Simba naye alifika fainali mwaka 93, au huo uongo. Basi tu uongo.
rai yako nini labda?
Rai yangu ni kulichukua ile kombe. Kulileta hapo Jangwani, litaka kule juu.
Nakaa juu.
Kila mtu anapita alione. Kule juu tutalijengea kibanda kule juu.
Uwezo huo mnao.
Sana.
Shukrani.
Asante.
45 za kipindi cha kwanza kutoka uwanja wa Juliet wa tano kutoka pale nchini Algeria, Dar es Salaam Young African dhidi ya USM Alger, dakika hizi 45. Hapa niko na shabiki wa Dar es Salaam Young African, tunazungumza kidogo kulingana na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ndugu, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri.
Umezionaje dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekuwa nzuri kwetu. Timu inacheza vizuri, timu inajiamini, timu ina process mpira. Kwa hiyo zimekuwa ni nzuri kwa kweli.
Ile kauli ya kusema kwamba haijaisha mpaka iishe leo imejidhihirisha hiyo,
Kwa kweli kabisa imejidhihirisha na hii bado haijaisha.
na mpaka iishe.
Na hii mpaka iishe.
Kwa dakika hizi za 45 kipindi cha kwanza, unaionaje mwamuzi wa hii leo? Unaweza kumzungumzia kidogo?
Mwamuzi naona yuko fair. Mwamuzi yuko fair. Yuko fair kwa kweli. Kwa kweli yuko fair mwamuzi.
Umeridhika na maamuzi ya refari?
Mwamuzi yuko sahihi tu, yuko sahihi tu. Mwamuzi yuko sahihi.
Leo imeonekana Yanga imekuwa bora sana ugenini, na hili sio tu leo, mechi zote za ugenini Dar es Salaam Young African anakuwa yuko bora zaidi. Goli la kwanza la mkwaju wa penalty Juma Shabani Soda Bemba, wewe binafsi kabla ya kuchukua mpira Juma Shabani, ulitarajia ule mpira aupige penalty Juma Shabani au ulidhani apewe Mayele ili aongeze idadi ya magoli?
Hapana. Kwenye mechi kama hii huwa wachezaji wote huwa wana kitu kinaitwa ushirikiano. Kwa hiyo ni mchezaji yoyote, kwa sababu wote wameandaliwa kwa